Katika tafakari zangu nilikuwa na tafakari sana kuhusiana na kitizama kizazi hiki tulicho nacho sasa na kizazi kinachokuja. Nikawa najiuliza kwamba hivi itakuwaje katika kizazi kilichokuja kama tu hiki kizazi tulicho nacho sasa hivi ni kizazi ambacho hakina hofu ya Mungu, ni kizazi ambacho hakijali kutenda uovu, yani mtu anamuinukia baba yake, baba anamuinukia mama, unaona? Lakini katika mambo yote haya nikaja nikagundua kwamba hivi tatizo liko kwetu sisi walezi pamoja na wazazi, kwamba pana shida katika malezi yetu. Kuna shida mahali, kuna kitu ambacho tumekiacha, na kitu ambacho tumekiacha ambacho ndicho ambacho ni ufunguo mkubwa au ni kitu kikubwa ambacho ndio kina shape jamii, ni kuhusiana na kumlea mtoto katika maadili mema, maadili ya kimungu. Mtoto ukimpandia hofu ya Mungu ndani, mtoto ukimlea katika maisha ya kutegemea maisha ya rohoni na kujua kwamba hivi Mungu yupo na Mungu hapendi hiki na hiki, tunatakiwa tuishi hivi ili tuwe watu wema na tunatakiwa tutende wema. Usipomlea mtoto namna hiyo, baadaye hata kuja kuona kuwa ni ngumu kutenda uovu, kumtendea mtu mwingine mabaya, kumuinukia mtu mwingine, hata kuwa na ile hofu kwamba nikifanya hivi nakuwa namkosea Mungu. Kwa hiyo tumefeli wapi? Tumefeli sisi wazazi pamoja na walezi. Tukikumbuka katika kwa wale ambao wa miaka ya nyuma au wa umri kama wa kwangu, utakumbuka kwamba wazazi wa kipindi kile walikuwa wanatumia nguvu nyingi na nguvu kubwa katika kumlea mtoto, kumpandia elimu ya mwilini, lakini pia vile vile walikuwa wanatumia nguvu hiyo hiyo kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa katika makuzi mazuri katika maisha yake ya rohoni. Kama alikuwa ni mtu ambaye anabatiza watoto wadogo, basi utakuta anafanya kila njia kuhakikisha kwamba hivi mtoto anabatizwa. Na kama ni wale ambao wanashiriki meza ya Bwana kila Jumapili, utakuta kwamba hivi anahakikisha anampeleka mtoto katika mafundisho ya kupata komunio ndani ya miaka 7. Mtoto anapoanza la kwanza mpaka la saba, anahakikisha hapo katikati mtoto tayari ameshapata nini? Amepata komunio. Na wale ambao wanapata vipaimara pia utaona kwamba anahakikisha mtoto kuanzia pale anapoanza la kwanza mpaka anapomaliza form 4 anakuwa amepata kipaimara, na anahakikisha kabisa kwamba anakuwa anamwandikisha au anamuingiza kwenye vipindi mbalimbali huko kanisani, yani anamshirikisha katika shughuli za kanisa pamoja na madarasa mbalimbali ambayo yanaendelea kanisani. Kwa hiyo utakuta kwamba hivi hapo zamani walezi na wazazi walikuwa nguvu ile ambayo walikuwa wanaitumia katika elimu kuhakikisha kwamba watoto wao wanapata elimu iliyo nzuri, elimu na mtoto anaelimika vizuri, nguvu hiyo hiyo ndio walikuwa wanaitumia katika kuhakikisha kwamba mtoto pia anapata elimu ya mambo ya rohoni. Umeona? Lakini hebu cheki maisha ya sasa. Walezi na wazazi tumekuwa na shughuli nyingi kweli, mishughuliko mingi ya kukimbiza fedha. Tunaenda huku na huku, tunatoka asubuhi, tunarudi jioni, tunakuwa hatuna muda wa kukaa na watoto angalau hata kwa siku au hata mara moja kwa wiki kukaa nao na kuzungumza nao habari za ufalme wa Mungu. Utakuta kwamba kutokana na hali ya sasa hivi jinsi ilivyo, unakuta hata wasaidizi wa ndani sasa hivi ni kuwapata ni tabu. Kwa hiyo unakuta kwamba hivi mtoto akifikisha miaka 2 tu tunampeleka daycare. Mtoto anakuwa anashinda daycare kuanzia asubuhi mpaka saa 10. Wewe unakuja kukutana naye tu jioni, au anakwenda kuchukuliwa na wenzake. Lakini pia unakuta mtoto tunampeleka boarding, maisha yao yanakuwa ni ya boarding, ile sisi wazazi tuweze kupata wigo mpana wa kuweza kufanya shughuli zetu. Unampeleka boarding, na kule boarding sasa hivi shule nyingi, bora hata zamani unakuta kwamba hivi shule zilikuwa chache, hata wachungaji walikuwa wana uwezo wa kutembea kwenye shule kwa ajili ya kwenda kufundisha watoto. Au watumishi wa Mungu walikuwa wanaweza kwenda kwenye mashule kwa ajili ya kufundisha watoto. Lakini sasa hivi shule nyingi, uwe na uhakika kabisa, mimi ninakuwa nafanya huduma hizi za wanafunzi kuanzia form 1 mpaka form 4. Tunapita kwenye shule nyingine wana vipindi vya dini, lakini muda wa kipindi cha dini kwa kweli unawakuta watoto wenyewe ndio wanajilea, au unakuta saa nyingine basi tu wamekaa wapo tu hamna chochote. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu shule ni nyingi na watumishi ni wachache, na maeneo ambayo yana watumishi ni mjini, lakini vijijini hakuna watumishi. Kwa hiyo unakuta kwamba Mtoto anapokuwa boarding, anakuwa hana ule muda wa kusema kwamba hivi anaweza akajishughulisha na mambo ya rohoni, au kuna mtu ambaye atamuongoza katika masuala ya rohoni kuhakikisha na kwenyewe huko anajijenga. Ingawa zipo shule au yapo maeneo ambapo unakuta wanafundisha hivi vitu, unakuta mtu anapata komunio akiwa shuleni huko huko, anafundishwa huko mambo, watoto ambao wanataka kubatizwa wakiwa wakubwa, unakuta elimu za ubatizo zinapita huko, unakuta mtoto amebatizwa na nini na vitu kama hivyo. Lakini kuna tatizo moja pia, unakuta kwamba katika hivi unakuta msingi ambao anajengewa mtoto, msingi wa kiroho ambao anajengewa mtoto, saa nyingine unakuwa sio sahihi, kwa sababu kwanza wanafundishana wao kwa wao, unakuta kwamba hawalijui neno katika kina chake na kimo chake. Lakini pia siku hizi kuna imani nyingi, unakuta mtoto anajengewa msingi ambao sio, ndio matokeo yake tunakuta kwamba hivi ndani ya familia tunaingiza imani ambazo nyingine sio nzuri, ambazo zinakuja kutuletea matatizo katika jamii. Kwa hiyo shida iko wapi? Shida ya kizazi cha sasa kutokuwa na hofu ya Mungu, kizazi cha sasa kutokuwa na hofu ya kutenda dhambi na uovu, kizazi cha sasa kutokuwa na wema ni kutokana na malezi. Kumbuka msingi, kama jinsi ambavyo msingi wa maisha unaweza kuutengeneza wewe mzazi, vivyo hivyo na msingi wa maisha ya rohoni ni unatengenezwa na wewe mwenyewe mzazi. Ndio maana tukisoma katika maandiko, Biblia imesema kabisa kwamba tuwalee watoto. Anasema katika ile Methali 22 mstari wa 6, anasema mlee mtoto katika njia impasavyo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Unaona? Maanake ni kwamba mtoto ukimlea jinsi ipasavyo, hata iacha mpaka atakapokuwa mzee. Hapo katikati anaweza akakengeuka kwa sababu anajiona na yeye anaweza, anajiona yeye ndio yeye, yale mafundisho yako anayaona kama yamepita wakati, lakini unafikiaga umri anaanza kukumbuka kwamba kwetu nililelewa hivi, hapa nilifanya hivi, hapa nilifanya hivi. Unaona, wazazi walinifundisha hivi, mimi nilikuwa hivi. Na anapokuja kupata na yeye familia, unakuta na yeye anailea vile vile kama jinsi ambavyo wewe ulivyomlea kwako. Kama jinsi ambavyo maandiko yalivyosema kwamba hivi hataacha mpaka wakati wa uzee wake. Maana yake ni kwamba ataendelea na yeye kurithisha kizazi na kizazi kile ambacho umemfundisha. Leo hii atafundisha kile ambacho amekitoa katika familia yake kwamba mimi wazazi wangu walinifundisha hivi. Kwa hiyo unakuta na yeye analea kwa namna hiyo. Kwa maana hiyo tunachotakiwa kufanya inawezekana kabisa kwamba utukufu wa Mungu umeondoka juu ya vijana wetu, umeondoka juu ya kizazi cha sasa hivi. Ndio maana unakuta hawana hofu, au unakuta wanaishi double life, kwamba anapokuwa nyumbani ni mtoto ambaye ni mtulivu, ni mtoto anayemcha Mungu, lakini anapotoka nje au anapotoka mbali na upeo wa macho yako, ana maisha yake ambayo anaishi na huko anaishi, ni mtoto ambaye kama jinsi ulimwengu jinsi unavyoishi. Unaona, tunatakiwa tufanyeje sasa? Tunatakiwa sisi wazazi tubadilike. Tubadilike namna ambavyo tunalea watoto. Nguvu hiyo hiyo ambayo tunatumia katika kupanda mbegu ya elimu, tunatengeneza maisha yao ya mwilini kwa kuhakikisha kwamba hivi wanapata elimu bora, kwa kuhakikisha muda wote wanakuwa katika masomo. Ndivyo hivyo hivyo nguvu hiyo hiyo tutumie kuhakikisha kwamba huyu mtoto tunampandia mbegu ya maisha ya rohoni na kuhakikisha kwamba anapata muda pia wa kukaa na kujifunza habari za ufalme wa Mungu, ili amjue Mungu ni nani, kwa nini yeye ameumbwa, kwa nini yuko hapa duniani, anatakiwa aishi maisha gani, anatakiwa aishi maisha ya upendo, anatakiwa aishi maisha ya kumshika Mungu na kushika amri zake na kuishi maisha ya kumcha Mungu. Maana yake ndivyo jinsi ambavyo inampasa mtu aishi, kama jinsi ambavyo maandiko yanavyosema katika Muhubiri 12 mstari wa 13, anasema mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasavyo mtu. Unaona, hivyo ndivyo inavyompasa mtu kuishi katika maisha ya hapa duniani. Kama endapo tukibadilika na tukawa tuna malezi ya namna hii, tukaacha kujiweka sisi mbele, bali tukakumbuka kwamba tuna jukumu pia la maisha ya rohoni ya watoto wetu, basi tu tuna hakika kwamba hivi kizazi kitabadilika na kizazi kinachokuja pia kitakuwa ni kizazi kilicho chema. Hatutasikia habari za mauaji hapa na hapa, hatutasikia habari za maovu mengi kama jinsi yalivyo sasa hivi. Hatutaona watoto wakiishi double life, akiwa nyumbani anakuwa ni mtu mwingine na akiwa nje ya nyumba anakuwa ni mtu mwingine. Hatutaona yote hayo. Kwa maana hiyo Tunatakiwa wazazi tubadilike, tubadilike haswa, na tubadilike, tuanze kubadilika sisi, tubadilishe mifumo yetu ya maisha tunayoishi. Manake kama hofu tukiwa nayo sisi, basi hiyo hofu tutaipanda hadi kwa watoto wetu, kwa sababu kumbuka, sisi ndio ambao tunajenga msingi wa maisha ya mtoto. Mzazi na mlezi ndio anayejenga msingi wa maisha ya mtoto. Ukiiachia dunia imjengee msingi wa maisha ya mtoto wako, basi dunia itakutengenezea kweli kweli kama jinsi ilivyo dunia. Kwa maana hiyo, maisha ya rohoni ya mtoto wako wewe ndio uko responsible, na maisha ya mwilini ya mtoto wako wewe ndio uko responsible. Kwa hiyo acha kutumia muda mwingi sana katika kufukuza pesa. Pesa hizi zipo, na mihangaiko hii haitaweza kuishi, na hamna siku ambapo utaridhika utasema sasa nimetafuta pesa ya kutosha, hii pesa inanitosha. Hapana, kila siku utaona kwamba kuna uhitaji mkubwa. Jinsi maisha yanavyozidi kupanda na ndivyo jinsi ambavyo uhitaji wa pesa unavyozidi kuwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vitakuwepo muda wote, havitaisha. Kwa maana hiyo tuhakikishe kwamba tunapata muda pia wa kutia bidii katika kuhakikisha maisha ya rohoni ya watoto wetu yana yenyewe yanakaa sawa sawa, yanakuwa vizuri, ili kuleta maadili katika jamii. Pasipo kumleta Mungu ndani ya familia zetu, hatutaweza kuwa na kizazi kilicho kizuri, hatutaweza kuwa na watoto walio wazuri. Mungu anasema kwamba yeye ndo atakayetufundishia watoto wetu, lakini atafundishaje kama sisi hatujamleta katika familia zetu? Hatujamfungulia mlango katika familia zetu? Atawezaje kuwafundisha hawa watoto? Atawezaje kuwafundisha hawa watoto? Tumekuwa na pilika pilika nyingi kiasi cha kwamba hatukai jioni na kuomba na watoto. Hatuna ibada za familia ndani ya familia zetu kama jinsi familia za zamani zilivyokuwa. Hatuiti watoto na kusoma nao neno, au hata tu kukaa nao na kupiga nao story. Tunapiga nao story, lakini tunapiga story za ufalme wa Mungu. Wewe hebu jifikirie, mara ya mwisho kukaa na mtoto wako kupiga naye story za ufalme wa Mungu ni lini? Inawezekana hata toka ulipomzaa hujawahi kukaa naye na kupiga naye stori za ufalme wa Mungu. Bali mkikaa na kupiga stori, mnapiga stori za mambo ya ajabu, mtapiga stori za mipira, mtapiga stori za maisha, mtapiga stori za tamthilia, mtapiga stori za ajabu ajabu tu. Unaona, kiasi cha kwamba ndio maana tunakuta kizazi cha watoto wadogo wa miaka 2, 3, 4 ambao ndio wanajifunza kwa kuiga. Unakuta mtoto anaporomoa tusi mpaka unatamani ukimbie. Unatamani ukimbie. Hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya jinsi namna ambavyo tunakaa nao na kupiga nao story ndani ya nyumba. Kwa maana hiyo tunatakiwa kubadilika, wazazi na walezi, ili kukitengeneza kizazi hiki kilichopo na kizazi ambacho kinakuja. La sivyo tutakuja kulia na kusaga meno pale sisi tutakapokuwa wazee, kwa sababu kizazi hiki hiki ndio kinatutegemea kije kitutunze sisi tunapokuwa wazee. Maanake anasema asiyetunza wa kwao ni mbaya kuliko mpagani. Tutawafanya hawa watoto waonekane kuwa ni wabaya kuliko wapagani, kumbe ni matokeo ya namna ya sisi wenyewe jinsi tulivyowatengeneza toka wakiwa watoto wadogo. Ni matokeo ya shughuli zetu nyingi ambazo tumekuwa tukizifanya na kuzisahau familia. Familia tumeziachia mayaya, familia tumeziachia daycare, familia tumeziachia shule. Unaona? Kwa hiyo vitu kama hivyo tunatakiwa tubadilike na kurudi katika mstari. Mungu akubariki sana.